Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ulega kwa kuchaguliwa kuwa waziri wa hii wizara, na nina matumaini kwamba Mheshimiwa Ulega utakuwa msikivu, kwa sababu wewe kama ni mwanafunzi umesoma kama miaka 8 hiyo elimu ya uwaziri. Sasa sitegemei kama utatuangusha. Mwanafunzi mzuri ni yule anayesikiliza walimu wake na baadaye anafaulu. Tunakuombea sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nianze kwa kusema sisi tunatoa tu ushauri kwa serikali. Mnaweza mkakubali au mkakataa, lakini mkikataa, mbeleni tutakuja kuulizana maswali. Mwaka 2017 18 ndugu yangu Mpina akiwa waziri, wewe ukiwa naibu, tulizungumza hapa kuhusu usumbufu mliokuwa mnaufanya ziwani, kwamba madhara yake tutayaona baadaye. Hamkutusikiliza. Leo tunalia samaki zimeisha, wavuvi wamefilisika. Haya yote Mheshimiwa Waziri umeyapitia. Sasa tunataka tukupe ushauri utoke hapo ulipoikuta wizara uende sehemu ambayo Mungu atakusaidia uendelee kubaki kwenye wizara kama waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi nitajikita tu kwenye swala la hereni. Inahitaji kuwa mjinga sana. Kwa kizungu mnasema you need to be very ignorant. Kizungu eh? Ndio mnasema hivyo eh? Yaani unatakiwa kuwa mjinga wa mwisho kutoutambua huu mtego. Mheshimiwa Waziri, hawa wafugaji ni watu masikini na nyinyi serikali lazima msikilize. Hii biashara mnayoiweka, wanaolalamika ni wananchi.